Not how a country is built.
Katika masuala ya elimu, mtazamaji, ni kwamba walimu, wazazi na hata wanafunzi waliungana mapema leo katika maombi ya watahiniwa kidato cha nne katika shule ya upili ya Moi Kabarak. Shule hiyo ambayo imekuwa iking'aa kitaifa katika mtihani wa KCSE itakuwa na jumla watahiniwa 407 ambao wameonyesha utayarifu wao kwa mtihani huo wa kitaifa mwaka huu. Mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi, ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo, amewatakia kila la heri watahiniwa wote nchini watakaofanya mtihani huo. Ken Geshuhi anaarifu zaidi.
Kwa mara nyingine wanafunzi wa kidato cha nne kote nchini wako katika harakati ya kujitayarisha kwa mtihani wa kitaifa, na hii leo shule ya upili ya Moi Kabarak iliandaa maombi maalum kwa watahiniwa wake.
That our prayers this morning and the hope that we have that in January there will be great joy and rejoicing and giving thanks to God.
Our students are going to excel without any interruption from any quarter. That is our prayer. When we walk, let us remember peace, love, and unity.
Jumla ya watahiniwa 407 wamesajiliwa kufanya mtihani huo katika shule ya Moi Kabarak mwaka huu, wote wakionyesha utayari wao kwa mtihani huo utakaoanza mwezi Novemba.
You can compare the strength of a person to a tea bag. You never really know how strong you are until you've been through some hot water. Our journey from 2022 has been tough, but here we are, all 407 of us.
For Lord, we have done our best. We have run the full race and we have kept our faith. We were once racers in different lanes, but this year we began a race on a single lane, in togetherness, chasing the victory at the finish line. Kenya 1.
Usimamizi wa shule hii umetaja darasa la mwaka huu kama wenye nidhamu ya juu na matarajio ya kung'aa kitaifa matokeo yatakapotangazwa.
They have been trained and they are all rounded people. And therefore, we know that they will be able to manage and conquer not only this country, Kenya, but the world at large.
In 2026, he believes we shall be here to celebrate the outstanding performance of the Elishas in the 2025 KCSE examinations.
Mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hii Gideon Moi kupitia naibu chansela wa chuo kikuu cha Kabarak Profesa Henry Kiplagat amewatakia heri njema watahiniwa kote nchini.
The board chairman, Honorable Senator Gideon Moi, also remembers all the other candidates in the country, Kenya, and he wishes all of them a smooth exam period and God's blessings.
Ken Gashuhi, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate pumziko fupi, ila nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.